Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo katika hotuba yake aliyokuwa akitoa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid alisema kwamba anasikitishwa na vitendo vya polisi kujihusisha na masuala ya ufyekaji wa bangi pale wanapozikuta katika vijiji na maeneo mbalimbali zikiwa zimelimwa kiholela katika maeneo hayo. Aidha alisema alitoa marufuku kwamba polisi wasihusike au mamlaka husika zisihusike katika masuala ya kusafisha au kufyeka mashamba ya bangi, badala yake wanakijiji husika katika eneo hilo wahusike katika kusafisha na kufyeka mashamba hayo, na akasisitiza kwamba wakamate kuanzia watoto, vijana mpaka wazee waweze kusafisha mashamba hayo, na akasema kwamba kufanya hivyo kutawafanya wale wote wanaohusika na ufyekaji kutoa taarifa endapo wataona mmoja kati ya wanakijiji wao akijihusisha na masuala ya upandaji bangi katika maeneo hayo. Aidha pia Dr. John Pombe Magufuli amesema ameshangazwa baada ya kuona pia waziri husika akihusika na kufyeka na kuchoma bangi hizo wakati ana jeshi la kutosha na angeweza kuwakamata wanakijiji wa eneo husika na kuifanya shughuli hiyo. Aidha pia Bwana Dr. John Pombe Magufuli amesema atatoa bilioni 10 ambazo zitaelekezwa moja kwa moja kwenye ujenzi wa nyumba za askari wenye vyeo vidogo, na pia majina zaidi ya 1500 yatatolewa ya kutoa ajira katika jeshi la polisi pamoja na kutoa kipaumbele kwa watu wote au tuseme vijana wote waliopo JKT. Usisite kusubscribe account hii ili kuweza kupata updates nyingi, lakini pia usisahau kutoa comment yako kuhusiana na kauli hiyo ya Mheshimiwa Rais, na lakini pia usisahau kushare kwa marafiki ili uweze kupata uhondo huu.